Hali ya uwanja ni njema kabisa. Nyasi zinaonekana kuwa ni evergreen kutokana na mvua ambayo imeendelea ikinyesha katika jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Na mashabiki waliofika kushuhudia pambano hili kama kawaida wachache. Upande wa mashariki mwa uwanja kule, upande wa kusini mwa uwanja, kaskazini hawapo kabisa huko ambapo wanakaa wale jamaa ambao hivi sasa wapo kule mkoani Mwanza wakaelekea Shinyanga dhidi ya Mwadui hapo kesho mishale ya saa 10, pambano ambalo litatangazwa moja kwa moja na TBC Taifa. Niwatajie line hapo kwa timu zote mbili. Kwa upande wa timu ya Yanga Afrika, nianze na wageni. Goalkeeper ni Daniel Mgore, fullback wa kulia anacheza Mpapi Nasib Salum, kushoto ni Dennis Daudi Nkane, nambari 4 anacheza Leni Vedastus Kisu, center ni Abdul Majid Mangaro, nambari 6 ni Baraka William Makoba, right wing anacheza Ramadhani ni Ibrahim Isiaka Ndonguri. Yanga wanakwenda anapigwa shuti moja juu natoka nje kwenda kwa ni goal kick. Deus Kaseke yule. Nambari 8 ni Ramadhani Chombo, nambari 9 ni Christian Ziga, nambari 10 ni Deogratias Judika na nambari 11 ni Tarik Abdallah Simba. Kwa upande wa timu ya Yanga goalkeeper ni Faruk Shikalo, fullback wa kulia ni Shomari Kibwana. Nambari 3 anacheza Adeyum Saleh, nambari 4 anacheza Abdallah Shaibu Ninja, center ni Dickson Job, nambari 6 ni Mukoko Tonombe, right wing ni Tuisila Kisinda, nambari 8 ni Carlos Kalinyo, center forward ni Saidu Ntibazonkiza, nambari 10 ni Yakuba Sonye, nambari 11 ni Deus Kaseke. Refari wa mchezo huu katikati pale naona ni Mwandembwa. Touchline master Ting Magua atanisaidia line 1 na line 2. Tuna shida kidogo hapa katika baadhi ya vyumba vya uwanja wa Taifa havina umeme. Kwa hiyo hapa tunapotangaza ni kama vile upo bedroom umelala na taa zimezimwa. Tunajaribu kuangalia angalia hapa na pale, lakini macho yanaona, ingawa humu tunaona kwa tabu sana. Anachukua pale goalkeeper Daniel Mgole. Hata zile taa zile kule juu ambazo zinamulika uwanjani nyingine haziwaki mwalimu.
Hii ni changamoto. Nafikiri tunaweza tukapata majibu sahihi na ya kutosha sana kutoka kwa meneja wa uwanja Mkapa, sababu inashangaza uwanja kubwa kama hili imepata hadhi ya kuchezewa ligi mechi moja ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na Simba akiwa ni mwenyeji hapa nyumbani. Belouizdad alikuja hapa na Mamelodi Sundowns, lakini mambo ndo haya. Kwa tusubiri, labda kutakuwa na juhudi zinafanyika kutoka kwa wataalam wa masuala ya umeme kwenye uwanja huu. Jesse John.
Asante mwalimu Kashasha. Naona upande wa kaskazini na kusini taa zile haziwaki, zinazowaka ni baadhi upande wa mashariki ambazo zinatazamana na hizi ambazo ziko upande huu wa magharibi mwa uwanja, lakini vyumba vya kutangazia huko kuna viwili vitatu vina umeme, lakini vingine ni giza kabisa, ambapo sisi tunapotangaza hapa inabidi mwalimu Kashasha atumie tochi yake aweze kuangalia kwa uzuri, ingawa na mimi najitahidi kwa sababu nimezoea kuangalia kizani. Anakamata pale goalkeeper Faruk Shikalo katika eneo lake, hajacheza ule mpira bado. Hey, Faruk Shikalo anafanya masiala kidogo. Namna gani mwalimu Shikalo?
Alikuwa ni back pass mbaya sana imepigwa na Dickson Job, ikawa inadunda kama drop kick hivi Jesse.
Haya, inapigwa kule moja ndefu nayo Yakuba Sonye, lakini anakamata pale goalkeeper yule Daniel Mgole. Daniel Mgole anaangalia acheze wapi mpira pale upande wa kaskazini mwa uwanja, anadunda 1 2 3, mpira ule pale ule. Gonga moja ndefu juu juu, mpira ule pale ule unakwenda huko. Anacheza kwa kichwa huko nyuma. Huyo ni Dickson Job, anamwachia mpira huko, anakwenda ni Adeyum Saleh. Nyuma tena kwake Dickson Job. Gonga pale kwake Kalinyo. Kalinyo katikati huko anagonga moja ndefu kwa kumtafuta huku Deus Kaseke, anakwenda winga kushuta Deus Kaseke. Kaseke na mpira, Kaseke anapiga chenga, mtu anakwenda Kaseke kule, anafika pale tena kwa Ntiba Zokiza Kiza anakwenda Kiza anakwenda anapiga kule kule kule. Hakuna mtu huko, lakini ondosha katika tare mpira ule pale ule. Vijana wa timu hii ya Biashara anarusha mpira haraka haraka kule Adeyum Saleh kule kwake Dix, nani huyu? Kaseke kwake huku, gonga moja ndefu kwa Adeyum Saleh huku. Unaondoshwa katika hatari na mchezaji yule pale jezi yake nambari 2. Ondosha katika hatari mpira pale ni Abdul Majid Mangalo. Unagonga tena mpira kwenda kwa mingi, unatoka nje upande wa mashariki mwa uwanja na utarusha kuelekea katika lango la timu ya vijana hawa wa Yanga Afrika. Dakika ambazo zimekwisha ondoka ni dakika 8, bado bao ni bila kwa bila. Mukoko Tonombe anachukua mpira ule sasa. Gonga moja ndefu huko sasa Kalinyo. Kalinyo anakwenda Kalinyo kwake Deus Kaseke. Kaseke na mpira anagonga pembeni huko sasa kwake kwa Adeyum Saleh, anakwenda kule Saleh kule anapiga chenga moja, anakwenda Adeyum Saleh kwa kasi huko. Akina anafika mtu kule chini ya uvungu, anacheza mpira pale slide tackling, anatoa mpira nje kule.
Jezi nambari 27 yule. Natoa mpira nje kule, hapana, yule ni Baraka William yule. Makoba unakuwa ni wa kurusha ule. Sharusha moja ndefu huko mpira kule kwake Kisinda, anakwenda Kisinda, Kisinda anakamata mpira pale, unakuwa ni foul. Na utapigwa kwa kilango la timu ya Yanga Afrika. Bao ni 0-0. Asante sana wadhamini wetu dawa tatu kiboko maumivu na Rungu Max. Good good, bila kusahau Rungu spray inayoua wadudu wanaoruka na wanaotambaa. Hiti Max wembe bora kabisa huo. Wanakuambia unanyoa mpaka vipele. Asante sana wadhamini wetu dawa tatu kiboko maumivu. Pia kama Steel 500 ndio imara, nondo imara na bora kabisa zinazojenga miundombinu ya aina yote, viwanja vikubwa kabisa vya mpira, barabara, flyover zile interchange pale ile ya Kijazi, pia kuna nondo za Kamal zimehusika pale. Bila kusahau MBet nyumba mabingwa, tabiri na ushinde, pesa mkononi, mpira goli, nipiga nyota 149 nyota 19 reli. Haya, gonga mpira huko sasa kwenda huko jezi nambari 42 Dennis Daudi Nkane kule ananyang'anya mpira kwa bado anakwenda kwa Nkane huko. Rudisha mpira huko nyuma sasa huko sasa kwa nani huyo? Ina gongo moja ndefu mpira, kuna jezi nambari 27 yule. Gongo moja ndefu huko mpira unakwenda kule. Bado anakwenda vijana wa timu ya Biashara huko, anazunguka bado Biashara katika chaki huko anapiga chenga huko moja ndefu anakwenda kwa Nkane Dennis Daudi. Haya, wanacheza Biashara. Gonga moja ndefu lakini anatoa mpira nje huko. Deus Kaseke unakuwa unakurusha ule. Unakuwa ni mpira wa kurusha ule pale ule. Mchezaji jezi nambari 27 katika line hapo yetu hakuwepo mwanzoni. Jaribu kumwangalia hapa kwa haraka haraka. Haya, unagonga mpira huko sasa. Anachukua kwa Dayo Msale. Piga kule pembeni huko sasa, anachukua kule Ninja. Ninja na mpira anagonga moja ndefu kule kwake huko Shomari Kibwana. Kibwana na mpira huko. Mwachia kule na Tuisila Kisinda TK. Katikati ya dimba ananyang'anya mpira na kwenda Biashara sasa huko. Gonga pembeni huko na control jezi yake nambari 10 Christian Ziga yule. Katikati ya dimba huko anakwenda huko sasa. Peleka moja ndefu kule, nani yule anaitwa ni Ibrahim Isiaka Ndunguri. Bado ana mpira vijana wa timu ya Biashara. Jezi nambari 27, yani 37 yule. Na gonga ndefu katika lango la timu ya Yanga, anatoka mpira nje kule, inakuwa ni goal kick. Inakuwa ni goal kick. Anaweka pale goalkeeper Shikaro. Anaanza kule kwake huko Ninja Abdalla Shaibu. Dakika ambazo zimekwisha ondoka ni dakika 11. Bado bao ni 0-0. Anachukua mpira kwa upande wa magharibi mwa uwanja Adeyum Saleh. Adeyum Saleh anachukua mpira kwa sasa bado. Nyuma kwake Dickson Job. Chukua tena kwa Adeyum Saleh. Kwake Deus Kaseke. Ananyang'anya mpira kule sasa huko. Kwenda huko sasa kwa Dennis Daudi. Piga chenga moja nzuri huko anaingiza kule Deni Vedastus Kisu, lakini bado anakwenda vijana wa timu ya Biashara huko sasa katika lango la timu ya Yanga kule hatari, anakwenda kuingiza kwenye ndefu kule hatari, kwenda zunguka huko, anapoteza mpira pale ule. Wana white tena huko sasa na control. Wanarudi tena huko sasa, piga mtu Dalis pale, anakwenda vijana wa timu ya Biashara huko. Kwake kwa Dennis Daudi Nkane na control. Kalinyo anafika kwa mzima mzima. Anaondosha katika hatari mpira pale Deus Kaseke ndefu huko sasa kwake Ntibazokiza anakwenda, Ntibazokiza anakwenda kule, Ntibazokiza anakwenda kule. Inaingizwa kule lakini anakataa kuondosha katika hatari mpira pale kwa uzuri kabisa kule. Baraka William Makoba ule. Haya, Biashara wanacheza. Gonga ndefu sasa anakwenda kule Dennis Daudi Nkane. Nyuma tena huko sasa ana control vijana wa timu ya Biashara, captain pale ule nani Mangalo ule. Piga moja ndefu juu juu mpira pale ule. Bado anakwenda vijana wa timu ya Biashara, gonga moja ndefu kule juu juu huko sasa anakimbilia kule Ninja. Anakimbilia pamoja na Christian Ziga na Machego golikipa kule Shikaro. Anaanza kule kwake huku Mukoko Tonombe. Mukoko anagonga moja ndefu kule kwake Tuisila Kisinda. Anagonga tena mpira huko sasa. Mwalimu Biashara kidogo naona wanachagama chagama.
Wako vizuri, sio timu ya kuibeza, wako nafasi ya 4. Kwa hiyo hawako nafasi ya 4 kwa kubahatisha, wako nafasi ya 4 kwa ajili ya uwezo. Unaweza kuona wanacheza ugenini uwanja wa Mkapa, lakini wanacheza na timu kubwa kwa maana ya jina, umri mrefu, fan base kubwa, inaongoza ligi, lakini wametulia. Kwa hiyo unaweza kuona mpira ni 50-50, wanapiga ground football, grass cutter passes za kutosha. Jesse John.
Sande Mwalimu Kashasha anagonga mpira huko sasa, anakwenda kule Yanga, anagonga moja ndefu kule kwake nani yule, anakimbia kule Kibwana Shomari kule upande wa mashariki mwa uwanja, lakini anafanyia madhambi na mpira utapigwa kuelekea katika lango la timu ya Biashara. Haraka haraka washapiga kwa Kisinda huko, anaingiza Majalo moja ndefu juu juu kule. Anacheza kule nani kuna pia Kalinyo anapiga shuti moja na bado kule kama pale golikipa yule Daniel Mgole. Mwalimu
Ondo zake huyo specialist, manake ule mpira ulikuwa kama rebound hivi, imetoka mashariki kule, mpira ukaja unatambaa hivi, basi akakutana nao, kapiga triple block basta ile, ila goalkeeper Mgole ni mzuri. Tukumbuka huyo jamaa ishaitwa national team pia goalkeeper.
Sio alito tu, alikuwa ni goalkeeper wa timu ya taifa kule.
National team nambari 3.
Na alidaka katika michuano fulani hivi ya kimataifa juzi kati hapo.
Ya, walikuwa kwenye CHAN.
Ilikuwa michuano CHAN. Anakwenda Kisila, anakwenda Kisila, anakwenda Kisila, anakwenda Kisila, anakwenda Kisila kule. Kwake Ntibazonkiza, anakwenda Saidu, anakwenda Saidu, anakwenda Saidu, anakwenda anagonga kule kwa bado Saidu anakwenda Saidu anamachia mpira kwa Kalinyo. Kalinyo anaingiza mwenyewe ndefu, anaingia kule Kaseke, anakwenda kule Kaseke, anakwenda kule goalkeeper Mgole anacheza mpira pale katika hatari. Cheza kwa uzuri kabisa kule Daniel Mgole goalkeeper yule pale yule. Afanya madhambi hapa Kalinyo na mpira utapigwa kuelekea katika lango la timu ya Yanga. Bado bao ni bila kwa bila. Dakika inakwenda hii ya 10. Hali ya uwanja.